Mambo haya bwana yametokea Temeke Mikoroshini, ambapo kuna mwanamke au niseme msichana amekasirika baada ya mpenzi wake kuja kulishwa keki na mwanamke mwingine karibia na maeneo ya nyumbani kwao au karibia na maeneo anapokaa yeye pia. Sasa kwa mujibu wa huyo msichana ni kwamba yeye alikuwa anaishi na huyo bwana ambaye bwana mwenyewe ni dereva bodaboda, wanaishi kinyumba, yani anaishi naye, lakini yeye mwanamke ndo mwenye chumba tuseme, mwenye kitanda, mwenye godoro, mwenye kila kitu. Kwa yule bwana yeye alikuwa akifika pale analala mwenyewe nini, maisha yanakuwa yanaendelea. Sasa kumbe alikuwa na msichana mwingine. Kwa hiyo kama alikuwa na msichana mwingine, huyu msichana ndo alikuwa na birthday. Kwa hiyo kasubiri bwana aje kula keki, bwana hajaenda kula keki. Alivyoona kwamba bwana hajaenda kula keki, ikabidi amfuate kazini kwake, maskani yake ya bodaboda anakopaki, ambako ndo jirani na ambapo anakaa huyo mwanamke wake, au ndo jirani na wanapoishi. Na inasemekana ni wasichana wadogo tu, kwa wamekuja hapo na keki yao, happy birthday to you na nini, maana mwenye birthday mwanamke. Sasa kwa vile birthday yake na wenyewe walipofika pale sasa, si ndo bibi tena birthday na bwana naye birthday yake hapo hapo si ndo wanapendana sasa. Ndo akaja pale kumlisha keki bebi. Alivyomlisha keki watu wakaona, wakamfikishia taarifa yule msichana ambaye ndo anaishi naye mwenyewe kinyumba. Huyu msichana ameumia sana, anavyoonekana ameumia sana kwa tukio ambalo limetokea. Na kama unavyojua bwana, jambo kama hilo likifika uswahilini na mashoga zake itakuwaje? Kwa nini afanye hivyo? Amekudhalilisha, hizo dharau, sijui nini. Kwa hiyo baada ya kuwa ndo hivyo, ndo akasema nguo zake tunazirudisha, zinatiwa ndani ya kiroba, nguo tunazipeleka maskani, akija atazikuta maskani. Umeona? Kwa hiyo wakaita Kigoma pale, nakwambia, wakaniita mimi bibi, shughuli ndio nguo zinarudishwa maskani.
Piga huku nafumba macho.
Sisi mpaka leo tumefani kilo imetuma kwa sababu ametuzalilisha. Yaani bora wangetembea na mtu au tuzidi umri. Alafu hakuna kitu kibaya kinachouma, bora uone mke mwenzio mzuri. Mke mwenzako mwenyewe kama aeleweki, yani yupo yupo tu kasa mla mchelini. Sikaniambia
Nipo live, huyu ndo analeta keki jana na mbichwa. Nipo naye live. Naenda naye sambamba. Naenda naye sambamba.
Kwa hiyo mnaenda kumpigisha mswaki.
Na bado boxer, wanaume wazima. Hawajui kufua boxer, kazi kusema zao. Nipo live na mbichwa aliyepokea keki jana.
Katika kuishi na mwanamume, jana kaja na visichana vyake, wameleta keki, wamekata mbele yangu hapo, nimepata habari mwenyewe, anajua sipati habari, lakini nimepata habari.
Eh. Ndio. Umeambiwa.
Sijapenda, ninaishi naye. Anala kitanda changu, anakalia sofa yangu, kila kitu anachojisikia yeye namfanyia.
Anakalia sofa lake, anaangalia flat system yake 42, sabufa lake la 700,000 babu.
Kumbe yeye uko nje na mambo yake. Sasa ndo nimesemaje, kama yeye kalishwa keki, namletea mzigo wake hapa,
Nguo zake.
Yaani hatumtaki mazima.
nampelekea mzigo wake, basi kila mtu angalia ustaarabu wake.
Alompa keki ampe na kabati la nguo.
Unataki tena.
Sitaki basi.
Na chumba cha kulala huyo.
Aende akapeleke huko basi.
Alompa keki na
Kwa jana ukaumia shoga yangu.
Nimeumia sana na nimeumia kwa sababu nyumbani, kwa sababu kufanya mambo hayo nyumbani kwetu.
Ukweli,
Kwa hiyo hapa kaja kufanya, yani kaja kumdharau kiustosha.
kamzalilisha.
Kwa mzigo wake hapa basi.
Kamkwe pale pale kaona Alompa keki ampe na nini?
Unasema hamumtaki tena mnasema.
Hatumtaki bibi, ana sio mbovu, hatutaki.
Basi.
Kumthamini tumemthamini, tulimpenda kama shemeji yetu, lakini yalotufika yametufika hapa, hatumtaki na hatumpendi.
Tushapeleka basi. Wanaongea sana na huyo mtu anaongea mbea, apigi mswaki, wengine hawajui kufua boksa, tunampeleka.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo tunapeleka mzigo wake.
We unasema mlikuwa mmempenda wenyewe.
Tulimpenda shemeji yetu wenyewe, tulikuwa tunamthamini, tunamheshimu, ndugu yetu alikuwa anampenda, lakini alichofanyia jana kila mtu kimempeini kiufupi yani.
Hapo ni una mstaarabu, kumbe hana ustaarabu wowote. Kwa hiyo tunampelekea, kama yeye kalianzisha, sisi tunalimaliza.
Kwa hiyo mnampelekea nguo zake.
Tunapeleka mzigo wake akaishi naye kabisa, tunampokea. Yani sisi tumekubali kuachika. Yaani hapa kiufupi sisi tumekubali kuachika. Ndio kinachotokea hapa.
We moja moja.
Kumbe yeye jana sikajidhihirishia kwamba na mtu wake anampenda, anampa kila kitu. Kwa hiyo sisi tumekubali kuachika.
Na sisi wenyewe tunajifichaga sisi wenyewe. Zake hapo na kumpelekea sana jamii shaongea.
Wewe ngoma twende ngoma.
Shemeji ndo anafanya kazi hapa.
Eh.
Mtoto kile kipa na
Shemeji na bwana mwenyewe.
Shemeji ndo ofisini.
mashoga zake hapa ndo
Shemeji hapa ndo ofisini kwake.
Shemeji na bwana mwenyewe hapa hapa tunafanya kazi, bwana na shemeji hapa hapa ndo kijiwe chao. Wamekimbia wote.
Huyu mmemwona huyu? Huyu ndo kimbelembele huyu. Shemeji mnafiki. Kuna shemeji mwingine hapa apigi mswaki na dawa mswaki tumemletea na mswaki wake. Hapa. Mswaki na dawa yake hapa tumeleta. Wanapoongea maneno wajua kupiga mswaki kwanza.
Ujumbe utafika tu.
Ujumbe utafika na umefika. Tunajua mapenzi haingiliwi, lakini leo imetuuma ndugu yetu alivyokuwa anafanya.
jana wametamba sana.
Mimi mwenyewe nimekuja kuhamishwa kwa bwana mchana kweupe. Rafiki zangu leo zilikuwa zinawauma. Kwa nini rafiki yangu simsaidie? Namsaidia.
Kwa sasa hizi nguo mnaziacha au inakuwaje?
Tunaziacha hapo hapo, atazikuta hizo.
Mashoga zake watamka.
Hizo atazikuta. Wao wameleta keki, hawajaleta shooting camera wala hawajaleta kigoma wala tarumbeta. Sasa sisi na wao nani zaidi? Kwanza picha linaanza, hatushiagi na wadogo zetu. Hatushiagi na wadogo zetu jamani. Hivi unavyoniona dagea mimi kushia na mtoto mdogo? Na chumba changu na kitanda changu na TV yangu, mtoto mdogo anuka shombo ndo akashia na mimi? Sio kweli. Maua ndugu yangu yo bwana sio bwana.
Watoto wanakaa wapi kwani?
Watoto wanakaa
Buza huko hatupajui tuko kwao. Maana leo tungekuwa tunapajua. Yenyewe mngetukuta huko.
Ngongongo kuna nini leo? Muoneni maua na ulisha nguo za Timo. Ngongongo kuna nini leo? Mayuda wote leo mmekaa pembeni. Sasa mko mnasema nyie mtakaa kati. Nani alifusema hapa uwanjani sasa ipa matairi mimi naonyesha
Basi nguo ndo kama hizo ndo zimerudishwa maskani, ndo hapo nguo zimefika na kwambia zinarushwa juu, zinarushwa maskini, nguo za huyo mvulana, viatu vyake, kofia, mashati yake. Jamani, mambo mengine dhambi kwa Mungu. Wamemrushia nguo zimeingia vumbi hapo, umeona wanaviorusha huku wanacheza ngoma nakwambia. Lakini hata hivyo, mwisho wa siku nguo zikawa hazina mpokeaji, kwa sababu mwenyewe hayupo. Alivyosikia kwamba tunakuja pale, aliondoka, asingeweza kukaa huyo mvulana, akaondoka zake yeye pamoja na marafiki zake. Na kama ulivyoona kuna kinyago hapo kilikuwa nini, mdoli huyo mdoli amechorwa, nakwambia ameandikwa maneno sijui bichwa sijui vitu gani sijui minjino sijui kufanyaje, eti huyo rafiki yake na huyo bwana shemeji yao yani, na wenyewe walikuwa wanamchamba, anasema kwamba huyo ndo mbea alopokea keki sijui vitu gani, na wenyewe walikuwa wanamchamba wamemtengenezea mdoli. Mimi sijawahi kuona mtu anasutwa mdoli kwa niaba ya mtu, sijawahi kuona mdoli kasutwa huyo, yeye ndo mbea, kaambiwa yeye sijui ndo nini ndo nini kwa niaba ya huyo rafiki yake na huyo bwana.
Huyo shabiki.
Huyu mwanaume.
Huyo mwanaume
Yaani huyo ndo alotoa keki ndani kuipeleka pale uwanjani.
Huyu ndo anachukua keki na huyu ndo mshambenga, huyu ndo mpambe nuksi na huyu ndo kuwadi.
kila kitu ndo kamtafutia.
Alafu kuna mwingine huyo hajui kupiga mswaki huyo. Anajijua mwenyewe.
Mwingine boxer.
Meno yake muda wote ya njano, ya green meno yake.
Mwingine boxer.
Upo anajijua mwenyewe. Na kuna mwingine huyo mchafu hajui kuvaa boxer safi. Muda wote boxer yake hiyo moja nyeusi.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Upo.
Sasa hao ni rafiki zake na shemeji zenu.
La ehe, hao ndo wapambe nuksi.
Chama pale bodaboda wote.
Mwashemegi yake huyo mwafurani. Ajifanya Mwarabu kumbe yala lolote.
Kwa hiyo Minjino ndio huyo shemeji mwenye roho mbaya, ndio huyo bichwa mpokea keki, ana kichwa kikubwa.
Ndio. Mwenye roho mbaya.
Jamani ndio huyu hapa mwenye.
Huyo mdoli tumemnunua mchumbani.
Mzigo ndo unarudi.
Yaani mchumbani kwa niaba ya huyo nyambichwa.
Kwa hiyo huyu mdoli mmemnunua kwenye mtumba?
Mtumbani 3000 kwa niaba ya Nyamkomwe, Nyambichwa.
Alafu ndo mmemchora hivi.
Huyo Nyambichwa huyo ana demu wake mijino, ana rafiki yake ndo huyo.
Tumemchora kama unavyoona hapa, Lombatu bichwa.
Ehe. Aha.
Bichwa lake kubwa limejaa maji. Maana ingekuwa na bichwa lake limejaa akili asingefanya mambo hayo.
Huyo
Yaani wanawake zao kabisa.
Yule shemeji yake sisi mabifu yetu hawatuwezi.
Nyie watoto wa mjini.
Kwanza tunaga sisi mbovu.
Kwa hiyo yani wote waliondoka, yani mvulana ambaye ndo mhusika aliondoka na huyo rafiki yake pia wakaondoka wote, ili kupisha hayo mambo yapite. Maana unajua mambo mengine inabidi uyapishe, maana angekuwepo pia ingekuwa kama vile haipendezi. Ndio hivyo watu wakaanza kutembea na Kigoma tena, wakachamba tena kutoa hasira zao na nini, haya tena. Lakini unaambiwa hilo eneo kuna sehemu kuna kibanda cha Mama Kimbo na yupo Kimbembe, wapo pia maeneo hayo, na wenyewe pia alikuwepo Mama Kimbo, ndo huyo hapo Mama Kimbo wa Temeke na Kimbembe wa Temeke, na mwenyewe pia alikuwepo kwenye msuto huo.
Kimbembe mlete Makimbo.
Wewe ndo Makimbo wa Mikoroshini.
Ukitaka umbea, ukitaka mumeo mjue mke mwenzie nani? Ukitaka kujua bwana wake nani? Kila kitu kwa Makimbo.
Madili ya hela yote.
Mama Kimbo
Sisi ndo Waswahili kwa Mama Kimbo hapa.
Kwa mikoroshini.
Ukitaka kitu chochote kwa Mama
Hapa ndo banda la Mama Kimbo, kuni unapata hapa, umbea unapata hapa. Ukitaka losheni unakopeshwa hapa.
Hapa kwa Mama Kimbo. Kwa Mama Kimbo Atemeke, kwa Mama Kimbo Atemeke.
Almaarufu.
Yaani hapa ukitaka kumbea, ukitaka kusutwa, ukitaka kuibiwa bwana. Na mimi ndo Kimbembe Atemeke.
Wewe ndo Kimbembe.
Mimi ndo Kimbembe Atemeke.
Hatari.
Jana kaja kaleta keki, anasema eti yeye ana mimba, sijui yeye anasema hawezi kutia mimba, mimba amepata mimba, mimba ndo nini? Watu wanazaa chura. Kuzaa siku hizi kuna fasheni.
Mimba kama chura.
Watu tumezaa sisi wenyewe tuna watoto zetu hapa.
Ila kwa jinsi mimi nilivyoona, huyu msichana amekasirika, yani ameamua kuyafanya yote haya kwa hasira, kwa sababu ni kitu ambacho kimemuumiza sana, na sio kitu kimemuumiza. Mimi nilipofika mara kwanza nilimkuta anakula huyo msichana. Wakati namuuliza tu naongea naye, yani aliniambia yani nimeumia sana kwa huyo msichana kuja kumlisha keki mpenzi wangu hapa karibia na maeneo ya nyumbani kwetu. Yani alikuwa anakula mpaka aliacha, alinawa, yani alisema yani acha tu jinsi nilivyoumia. Yani nazungumza naye, yani hapo msimoni hivyo anazungumza hivyo hapo hapo, yani anajikaza, lakini kwa sababu ndio hivyo tunamchukua na nini, lakini muda ambao nazungumza naye pembeni alikuwa yani unamuona kabisa anaongea, yani anaumia mpaka yani kama machozi anataka kumtoka jinsi alivyoumia. Na mimi najua hivi vyote amefanya tu kwa sababu ya hasira, lakini ni kwamba anampenda mpenzi wake, tena anampenda sana, na sijui sasa kwa huyo mwanaume kwa jambo ambalo alilofanyiwa hivi, kama hata anaweza akasema kwamba arudi tena kwa huyo mwanamke au vipi, lakini mimi nahisi kabisa baadaye hasira zitakapomuishia, mwanaume wake akimwomba msamaha, nahisi kabisa atarudi, nahisi kabisa watarudiana, kwa sababu ukitaka kujua kama atarudiana, hata hizo nguo baada ya kurushwa rushwa hapo na kukosa mpokeaji, yeye mwenyewe alizikusanya, amezichukua tena nguo za mpenzi wake kazichukua kazirudisha huko nyumbani. Kwa hiyo yani vitu vingine amefanya kwa wenzio wamempampu, yani wamemshawishi, lakini pia kwa sababu na yeye yuko na hasira, lakini anaonekana sijui yani kama anaweza kuendelea yani na hayo maamuzi, simuone mimi. Yani namuona kabisa kwamba akipoa, kama yule mwanamume akirudi akimwambia chochote, naona kabisa anaweza akasamehe na maisha yakaendelea. Lakini sasa sidhani kama yule mwanaume anaweza, sijui kama anaweza akasamehe kwa situation kama hii ambayo ameifanya kwa na mashoga zake, au hata kama akijifanya simtaki tena, labda tu kwa sababu anataka kuridhisha mashoga zake, lakini kiukweli anaonekana anampenda bado yule jamaa. Yani ni hasira, yani amefanya kwa hasira tu, hasira nyingi kwa kilichotokea na nini, lakini sijui kama anaweza akaendelea kukaza uzi.
Jalishwa hapo kwa dada yake Maua, yani sisi mashoga zake Maua hapa ndo.
Keki imerushwa pale tulipoenda kijiweni pale.
Ah. Kwa hiyo keki ililishwa pale kwenye ofisi pale maskani, ambapo sasa Mwenye birthday alikuwa ni mwanaume au mwanamke?
Maskani ambaye Maua kwao.
Lakini pakulala ana na lalia mkewe.
Mwanamke na mwenye birthday.
Akipata mtu akumstiri ndio hivyo.
Ah, mwanamke.
Mwanamke kampata birthday boy.
Analeta kwa kikesho
Birthday boy mpaka muda umefika, birthday boy aonekana. Mwanamke kama wewe keki alete maskani wale keki.
Maskani. Ndio kamkuta hapa kamlika.
Kamkuta kamlisha keki. Upo. Lakini mwanamume hana pa kulala wala pa kukaa.
Yaani mwanaume akipata mwanamke mwenye kitanda na godoro tu tayari kasogea.
Kila kitu amtegemea mwanamke.
Wewe masikio yako yataonekana
Na sisi wanawake wa nguvu tunamdimua. Habari ndio mapenzi yaingia, kisi ndio tushaingilia.
kwa sababu leo toka asubuhi kila tunapopita tunaonyeshwa vidole. Timu uwanjani hamna ushirikiano. Jana mwenzenu kaja kazalishwa, nyewe mmekaa kimya. Mimi nikawaambiaje, mimi waga siongeagi vivi, waga naonyesha vitendo. Mimi leo tunatoa hela Kigoma, tunamuita na Dagea na kuja pale pale uwanjani. Yote anaifanyia kavurugwa. Na hiyo bado, yani Dagea hiyo bado. Tutakuwa live tarehe 28. Tunapeleka keki kwa mdogo wangu Semeni.
Basi ndio mambo hayo ya uswahilini kwetu, hatuna neno. Ukitaka kutoa dukuduku lako unaita kigoma cha Uruguay, unamwita Geahhabibu, unachamba we. Ukimaliza hapo umepona, unakunywa maji, unapanda kitandani, unalala, maisha yanaendelea. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona mambo.